Hakuna barabara hajui kwa jina.
Barabara kutoka Isiolo mpaka Kulamawe iko na contractor.
Anataja barabara.
Barabara ya kutoka Kulamawe mpaka Modogashe iko na contractor.
The citizens of Kenya, if there is something we must admit, is that the president of Kenya has very good memory in memorizing the roads. Yani, Kasongo na barabara haezi kosea hata kidogo. Anasema mpaka unashindwa, unasema kwani jamaa alijuaje hizi vitu yote bana? So jana amekuwa Wajir, alright? The other day amekuwa Mandera. So amekuwa huko Mandera, ametangazia watu jinsi ambavyo ataunda mabarabara, atatengeneza hiyo maisha ikuwe safi. Okay, yeye akiongea kwa akili yake na venye citizens wanapokea, tunapokea kama these roads zitakuwa top notch, you know, right? Something like that. And amekuwa pale amewaongelesha Wajir na Waria wote huko, mpaka Waria wakaanza kusema, yada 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 yada. I'm like, yo, Waria bana, msiingizwe box hivyo haraka, right? Because hii jamaa atasema hivyo na atoroke aache. Aachie sasa Kithure Kindiki akuja apake kiwi barabara kisha alonje. Una get? Yeah, that is now how this serikali inafanya kazi yao. Inatuma mtu mmoja kwanza au make sure ni kama John the Baptist anatengeneza njia kidogo ndio awin ile votes mazee, na public ionekane kama inampenda. Alafu next atatuma sasa mtu mwingine akuje alaunch. Alafu next year akishapata kura akuje tena aseme hiyo maneno. Hebu sikiza venye anaendeleza tena kudanganya ama kuweka watu box. Have a look at Kasongo. Kasongo, you will kill us, man. Have a look at it.
Barabara ya kutoka Modogashe kuja mpaka Samatar ilikuwa under annuity, lakini sasa nimebadilisha hiyo barabara, tutajenga kutumia pesa ya serikali ya Kenya. Alafu barabara kutoka Samatar kuja mpaka Wajir iko na contractor. Barabara ya kutoka Wajir mpaka Tarbaj iko na contractor. Barabara ya kutoka Tarbaj kuja mpaka Kutulo, si namna hiyo? Hiyo barabara pia iko na contractor. Barabara ya kutoka Kutulo kuja mpaka Kobo, hiyo barabara pia iko na contractor. Na barabara ya kutoka Kobo mpaka Elwak vile vile iko na contractor. Na barabara ya kutoka Elwak mpaka Gari iko na contractor. Na ile ya kutoka Gari mpaka hapa Ramo iko na contractor.
Hakuna barabara hajui kwa jina. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema.
Ile barabara ambayo sasa napangia maneno ni barabara ya kutoka Ramo kuja mpaka hapa Mandera. Na hiyo barabara kwa mapenzi ya Mungu inshallah, hiyo barabara nitaweka pesa ya serikali ya Kenya tuwe kutengeneza, na hizo barabara zote kwa mapenzi ya Mungu I want to complete so that hii Northern Kenya iungane na Kenya ile ingine, tutembee safari moja. Hii Wajir mara nyingi kutoka hapa kwenda Nairobi ni balaa kubwa sana. Barabara hiyo kwenda huko ilimekuwa na matatizo makubwa. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni sasa kwa masikio yenu. Sawa? Serikali ya Kenya tumeungana na African Development Bank, tumeungana na World Bank, tumeungana na Arab Bank na tumeunganisha barabara. Na mimi nataka niwatangazie barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera kilomita 750. Tumeweka pesa bilioni 100 kujenga hiyo barabara. Na mimi nataka mnisikize kwa makini. Barabara tayari tuko na pesa na contractor ya kutoka Isiolo mpaka Kulamawe. Tuko na contractor na pesa kutoka Kulamawe mpaka Modogashe. Tuko na kutoka Modogashe kuja Samatar Ilikuwa under annuity program. Hiyo annuity last week nimecancel maneno ya annuity, sasa nimesema tutajenga kwa sababu hiyo annuity tumengojea miaka 5 na hakuna kazi inaendelea. Kutoka Samatar, mnanielewa? Kutoka Samatar mpaka hapa Wajir tuko na pesa na tuko na contractor, hiyo kazi inaanza. Kutoka hapa Wajir kwenda mpaka Tarbaj tuko na pesa na tuko na contractor, hiyo kazi itaendelea. Kutoka Tarbaj mpaka ifike Kotulo, hiyo barabara vile vile tuko na pesa na tuko na contractor, kazi itafanyika. Kutoka pale Kotulo mpaka hiyo town inaitwa Kobo, hiyo Kobo pia tumeweka pesa na tuko na contractor, barabara itajengwa. Na kutoka Kobo mpaka ifike Elwak, hiyo barabara vile vile we have the money and we have the contractor, we are going to construct that road. Na kutoka pale Elwak mpaka ifike Gari, pia hapo tumeweka pesa na tuko na contractor. Na kutoka Gari mpaka Ramo, hiyo pia tuko na pesa na tuko na contractor. Kutoka Ramo mpaka Mandera ndio bado iko maneno kidogo, lakini mimi nitatengeneza this week. Ilikuwa under annuity, nitabadilisha tuweke pesa ya Kenya, ndio barabara itoke Mandera ikuje Ramo, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi. Watu wa Northern Kenya wakae kama Wakenya wengine. Nyinyi watu wa Northern Kenya tunaelewana wangwana? Mnanisikia ama hamjanisikia? Tuko pamoja? And that is my commitment, because I want to eliminate the marginalization and the discrimination that certain parts of Kenya have been subjected to for a very long time. We want to say this country belongs to all of us, and we must develop our nation equally and make sure that we unlock the possibilities and the opportunities that exist in every part of the Republic of Kenya. Watu wa Wajir, mnakubali twende hiyo barabara ama nyinyi mko na mpango gani? Tunaenda barabara hiyo ama mnataka kukaa kwa marginalization tu miaka yote? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee?
Niliona Kindiki amelaunch barabara mchana nikadhani ni jokes, but sasa jioni nimeiona Citizen TV. Manze watu wangu, hii kitu ni real. Yaani hata ili Ruto sasa, Kindiki ni mwizi mjinga sana. Yaani Kindiki barabara hata hujamwaga hadi hakuna kitu umefanya hata kidogo, hata ufiche watu. Wewe unaenda unachukua watu wajinga wenzako mnapaka barabara rangi, hata nikidhani hii ni kiwi. Kindiki na wajinga wenzako mnapaka barabara kiwi na unakuja una launch na soprano zako za umama. Si at least hata ukue kama boss wako manzee ni mwizi yako na akili kidogo. Lakini wewe Kindiki ni mwizi mjinga sana. Wakenya wengi sana tumeona Crazy Kennar ni prophet. Hii kitu alikuwa ameact, watu wakadhani ni mchezo wanafanya. Situsingi watu, lakini Kindiki wewe ni matako.